Viwete wanakwenda, vipofu wanaona. Ndilo jibu lake Yesu, akitaka kumtoa katika fikra ambazo alikuwa hana hapo mwanzo. Alikuwa anamjua Yesu, lakini Yesu anamkumbusha juu ya yale ambayo anatakiwa afikiri ya kwamba wafu wanafufuliwa kupitia ngazi zake. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo katika eneo hilo tunaona tatizo, tunaona shida ya kukata tamaa. Na mimi asubuhi ya leo nikushirikishe wewe nini maana ya kukata tamaa. Nione mkono mmoja ambaye atakayenisaidia kujibu. Karibu. Amen. Kukata tamaa ni kutokuwa na matumaini. Nami siko mbali naye, mimi nami nikasema ni hali ya kutokuwa na matumaini tena juu ya mambo unayotazamia mbeleni. Jina la Bwana libarikiwe. Yohana matazamio ambayo alikuwa nayo ni matazamio makubwa. Kumbuka alikuwa anahubiri, anasema shoka limekwisha kuwekwa shinani kwa ajili ya mti usiozaa matunda. Jina la Bwana libarikiwe. Alikuwa anamtambua Yesu kwamba ni kitu gani, ni huduma gani ambayo amekuja nayo, lakini alifika mahali amekata tamaa. Anaona kama yale ambayo alikuwa anayajua yamechelewa, imani inaanza kufifia, anaanza kuvunjika moyo. Kwa hiyo mimi nikaona hilo pia ni tatizo. Tunaona hali ya kukata tamaa katika eneo hili. Jambo la kwanza, kwa nini watu wanakata tamaa? Nikasema watu wanaweza kukata tamaa ikiwa ahadi za Mungu hazitimii kwa jinsi walivyokuwa wakitarajia. Mstari wa pili hadi wa tatu, kwamba watu wanaweza kukata tamaa ikiwa ahadi za Mungu hazitimii kwa jinsi walivyokuwa wakitarajia. Mstari wa pili na watatu unasema, naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiwe yule ajaye